Hadija Juma, mkazi wa mtaa wa Mgonahazeru, kata Mbuyuni, manispaa ya Morogoro, anaomba wasamaria wema wamsaidie kupata kiti mwendo kitakachomsaidia mwanaye mwenye umri wa miaka 7 ambaye ana tatizo la ulemavu wa kutembea, kuongea, huku pia akiwa hawezi kukaa wala kula. Akizungumzia maisha ya mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Peter Anthony, Bi Khadija amesema kuwa mwanaye alipatwa na ugonjwa wa degedege tangu alipozaliwa mwaka 2017, hali ambayo imeendelea hadi leo na kusababisha ashindwe kusoma, huku baba wa mtoto huyo akiwa amemtelekeza yeye na mwanaye, ambapo kwa sasa anaishi kwa kutegemea kipato cha bibi wa mtoto huyo anayefanya kazi za ulinzi ili maisha yaweze kwenda.
Tukawa tunahangaika na vidonge hivyo vya phenobarbital, tukaenda wakanija, nilivyotolewa wodini wakawa wananiambia nipambane na mazoezi. Lakini mazoezi hayo napambana nayo vipi? Mama yangu ni mlinzi tu wa kawaida na mimi ndio hivyo, utakuta saa nyingine niko nyumbani nimwangalie yeye, maana anaweza mdudu yote akamng'ata, design yote ile ni wakufanya tu kumgeuza, nijue kitu gani kinachomsibu wakati wake wa kula, ni hivyo. Kifupi baba mtoto mimi sifahamu kwa sababu mimba nilipokea nikiwa mwaka 2016, nikawa naishi kwa baba na mama. Hivyo akawa napambana kujua yuko wapi, lakini ndio hivyo basi. Kwa vile ndo nilishapokea ujauzito, nikaenda nikapambana hivyo, nikapambana hivyo nikiwa na mama yangu, lakini baba akaja akanitoweka 2015. Baada ya kutoweka baba, basi ikabidi jukumu liwe la mama. Yeye tukipigiana simu ndo hivyo atanijibu anavyojisikia yeye. Sasa nikaona basi kama Mungu kajalia, basi nami nikaridhika na hiyo hali, hadi mwanangu mwenyewe nipo naye. Kipindi cha uzima wake akiwa anajitegemea mwenyewe kukaa chini, naweza nikamwalika hata hapo sehemu akawa nafanya shughuli zangu. Nilikuwa na uwezo kusema mamangu akirudi usiku, akirudi asubuhi saa 12 kwenye shughuli zake za ulinzi, mimi natoka. Lakini katika kutoka huko nilikuwa nafanya kazi na shangazi yangu. Yeye alifungua banda lake la mantilie. Sasa nilikuwa nashinda huko kutwa nzima, ikifika muda wa saa 12 narudi. Kwa hiyo ninaporudi mimi inabidi nikae mimi kumlinda mwanangu usiku mzima, mamangu naye anatoka anaenda kwenye kibarua chake cha ulinzi. Basi maisha yangu yakawa hivyo, yakawa hivyo. Nilipotoka hapo nikawa napata nyumba za jirani.
Rosie Anton ni bibi mzaa mama wa mtoto Peter Anton. Hapa anaelezea changamoto wanazokutana nazo katika kumlea mtoto huyo, huku akipaza sauti kwa jamii ili iweze kutoa msaada wa hali na mali.
Nazo katika kumhudumia huyu mtoto kwa kipindi hiki anavyozidi kukua, vyakula vyake ni gharama, maana uwezo wa kutafuna haupo. Vyakula vyake vyote vinatakiwa viwe kwenye mfumo wa ujiuji. Kwa hiyo hata ukichemsha miogo, viazi, mchele, ukipika madida inabidi usage kwenye blender uwe kama uji ndo anaweza kula. Bado nakula kwenyewe inachukua muda. Karibia lisaa lizima unamlisha, ana uwezo wa kumeza taratibu. Pia akiwa anaumwa, hatuna bima na amefikia umri wa kukaa, ana miaka 7, hata ukimbeba kwenda hospitali ni mtihani. Kwa hiyo lazima utafute usafiri. Pia uwezo wa kukaa naye hata nje, watoto wenzio waweze kuongea naye, umpakate muda wote, hawezi kukaa mwenyewe chini. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kupata kile kiti cha watoto wenye ulemavu.
Naye mjumbe wa halmashauri ya kata ya Mbuyuni na jirani wa familia hiyo, Hafsa Kulususu, alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa napenda nimpongeze msichana bado mdogo, amepata ujasiri na moyo wa kuendelea kumlea mtoto wake akiwa mlemavu. Maana kuna wazazi wengine wakishazaa watoto wa aina hiyo huwa wanawatelekeza, wanawaacha na bibi zao, wenyewe wanaendelea na mambo yao. Lakini Hadija ameweza kupambana mpaka leo hii anaendelea kumlea mtoto wake. Kwanza ni binti mdogo, alafu Mungu amempa majaribu ya kupata mtoto mlemavu akiwa ndo kwanza wa kwanza. Mwingine sasa angeshapenda kubeba mimba akapata mtoto mwingine wa kumlea. Lakini Hadija ameweza kupambana. Kwa hiyo kama Watanzania mnatuona, mnatusikiliza, tunaomba tumpe msaada Peter jamani. Hadija atoke, bado ni binti mdogo, aende akatafute shule yoyote. Apate hata wafadhili wamfadhili mtoto aende shule. Mamake naye apate muda wa kutafuta. Ni binti mdogo wa Tanzania wenzangu, naomba tumsaidie.
Kwa yoyote atakayeguswa na tatizo la mtoto Peter Anton apige simu namba 0655 85 81 80.